Yani tukijaribu kuweza kulifuatilia kwa umakini sana na kwa data information ambazo tunaendelea kuwa nazo, lakini pia tunaendelea kukusanya kwa lengo la kuweza kupata taarifa za uhakika kabisa, yani kwa kile ambacho kimeweza kumtokea Paul Makonda, binafsi unaweza kusema kwamba kuna watu ambao waliweza kulipwa kwa lengo la kutaka kumwangamiza Paul Makonda. Tunajua mtu siku zote, yani kama unavyoona mwembe ambao umekuwa ukipigwa vita, manake ni mwembe ambao umekuwa na matunda ama maembe mazuri sana, na ndio maana yani siku zote mwembe ambao ni lazima utasumbuliwa ama kupigwa mawe, manake ni mwembe ambao tayari umekuwa umeiva, lakini pia una ushawishi. Kwa Paul Makonda, kutokana pia akiwa kama kiongozi mweledi, lakini pia kiongozi mwenye ushawishi wake na mwenye ubora wa asilimia kubwa sana katika siasa, amekuwa akifanya kazi yake kwa ubora sana, ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuonea wivu na kutamani wawe kama Paul Makonda, lakini haiwezekani katika maisha bwana. Yani hata kama utajaribu kumwondoa mtu fulani kwa kutaka kumwonea wivu ama kumwonea donge, yani sidhani kama unaweza kufanana naye. Yani lazima tu kuna mtu ambaye amekuwa na uchu ambacho ni sehemu pia ya kumtengenezea sumu katika nafsi yake na kutamani Paul Makonda aweze kupotea katika ardhi yetu kwa lengo tu la kutamani yeye ndo awe mrithi katika nafasi ya Paul Makonda, lakini ni lazima tu iweze kuwa ni sehemu ambayo bila shaka wananchi imeweza kuwaumiza sana na inaendelea kutumiza. Lakini kama kawaida nasema Paul Makonda ni Paul Makonda na hawawezi kufanana, yani hata kama watajaribu kuweza kumwandama kadiri ya uwezo wao, sisi kama sisi tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kumwombea tu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Sema nini? Tukutane kwenye comment. Ushauri wako, maoni yako pia ninayaheshimu na kuyathamini sana na sana, na unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment.